Tabora, karibu Toronto.
Tumeyahubiri sana maneno haya tukiwaeleza Wakristo wetu na watu wengine wanaosikiliza ujumbe huu kwamba hakuna jina jingine ambalo wanadamu walipewa linaloweza kuleta wokovu kwa mwanadamu isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kuna majina mengi makubwa makubwa, kuna majina mengi ambayo ukizungumza habari zake kila mtu atakutazama na kila mtu atasikiliza utakaposimulia habari za watu hao kwa ukubwa wao, kwa umaarufu wao. Lakini tunapokuja katika suala la wokovu ni Yesu Kristo peke yake. Lakini tunapozungumza habari za wokovu wa mwanadamu ni jina moja tu peke yake, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika kuchagua jina hilo, ndugu zangu, katika kumchagua Yesu awe mwokozi wa maisha yako, hapo hujakosea hata kidogo. Ukimchagua Yesu awe mwokozi wako, hapo hujakosea hata kidogo, kwa sababu ndilo jina pekee ambalo wanadamu walipewa. Lakini ndugu zangu, nataka niwahakikishie Wakristo wa St. Stephen, tunapokuja katika suala la wokovu wa mwanadamu kwenda kurithi uzima wa milele, jina waliopewa wanadamu ni jina moja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeye anayo sifa ya pekee, anayo sifa ya pekee. Sifa yake ni kuufia ulimwengu. Sifa yake ni kuufia ulimwengu. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu. Hakuna kiongozi mwingine wa namna hiyo. Hakuna kiongozi mwingine wa namna hiyo. Hao wote walioanzisha dini mbalimbali na umaarufu wao wote, lakini hakuna aliyefia watu wake isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Kijana mororo, umri wa miaka 30, labda 33 hivi, anakubali kuacha maisha yake, anakubali aache mambo ya dunia hii. Na unajua mambo ya dunia hii jinsi yanavyowavuta watu, lakini anakubali kuyaacha, anakubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wake. Huyo sifa yake hiyo kubwa inamfanya awe wa pekee, inamfanya awe wa pekee. Na tutasimulia sana habari zake wakati wa Krismasi, tutasimulia sana habari zake wakati wa Pasaka. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Niliwahi kuwaeleza kanisa kuu la Mtakatifu Stefano, na leo ninawaeleza tena. Katika dayosisi ya Bonde la Ufa, wakati wa hayati Askofu Alpha Mohamed, walikuwa na lori limeandikwa Kristo peke yake. Ni peke yake kwa sababu huwezi kumlinganisha na mwingine yeyote. Huwezi kumlinganisha na mwingine yeyote. Yeye alikuwa mwanadamu, lakini sio kama wewe na mimi. Alikuwa ni mwanadamu wa pekee. Yeye alikuwa ni Mungu kweli kweli, ingawa alikuwa pia ni mwanadamu kweli kweli. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza, hakuna mtu wa namna hiyo ambaye vitabu vyote vya dini vinakiri kwamba alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo peke yake, yeye hana wa kulinganishwa naye. Yeye ni Mungu kutoka katika Mungu kweli, yeye ni nuru kutoka katika nuru kweli, na yeye ni mwanadamu kutoka katika wanadamu kweli, kwa sababu alizaliwa na Bikira Maria ambaye alikuwa ni mwanadamu kamili. Bikira Mariamu alikuwa ni mwanadamu kamili. Kwa hiyo akamzaa huyu mtu wa pekee, huyu ambaye hata alipokufa alishinda mauti. Hata alipokufa alishinda mauti. Yuko hai leo, yuko hai hata milele. Na huyo ndiye tunayesimulia habari zake. Yeye ni mwana wa pekee wa Mungu. Yeye ni Mungu kutoka katika Mungu. Yeye ni nuru kutoka katika nuru. Ndugu zangu, ukimkimbilia yeye mahali popote utakapokuwa, ukimkimbilia yeye unapata uzima wa milele. Nataka kuzungumza na ninyi watu wa Kipaimara. Ninyi watu wa Kipaimara, nataka niwahakikishie kwamba katika kuwekewa mikono unaimarishwa katika imani yako. Lakini nataka niwahakikishie kabisa kwamba kama umekuja kupata kipaimara na hujapata wokovu wowote, hujamkiri Yesu kwa mwokozi wako, mikono ya askofu haina miujiza ya kukufanya upate wokovu. Hilo lazima muelewe, kwa sababu ndio maana tutamuuliza mchungaji, tutamuuliza kama amewapima na kuwachunguza na kuona kwamba mnastahili kuwekewa mikono.
Tutawauliza kama amewachunguza na kuona kwamba mnastahili kuwekewa mikono, kwa sababu mikono ya kipaimara inakuimarisha wewe kuendelea kuimarika, lakini mikono ya kipaimara haikuletei wokovu. Hilo lazima muelewe. Kama umekuja hujampokea Yesu kwa mwokozi wako, kimya kimya hapo hapo ulipo uanze kumpokea Yesu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ili utakapowekewa mikono, tendo lenyewe la kuweka mikono likusaidie kuendelea kuimarika na kukua vizuri katika imani ya Kikristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kristo, hasa ninyi wazazi wa hawa, ninaamini kabisa kwamba mmewalea vizuri, ninaamini kwamba mmewatunza vizuri, na ndiyo maana mmewaleta kwa askofu ili wathibitishwe kwa kuwekewa mikono. Watoto unavyowalea ndivyo wanavyokuwa. Watoto unavyowafundisha tangu utotoni ndivyo wanavyokuwa. Kama unaenda kwa waganga, watoto wanaona unaenda kwa waganga, hata maisha yao watajua msaada unapatikana kwa waganga. Lakini kama mtoto akipata shida yoyote, unamwambia piga magoti, unaweka mkono wako juu yake, hafu naomba, hafu anapona. Nataka nikuhakikishie kwamba hayo yatakuwa ndio maisha yake. Kila atakapopata shida yoyote, atakapopata dhiki yoyote, atakimbia kwenda kutafuta msaada kwa Yesu Kristo na wala sio mahali pengine. Mtoto unavyomfundisha ndivyo atakavyokuwa. Akiona msaada unapatikana kwa waganga wa kienyeji, na yeye ataenda kwa waganga wa kienyeji. Akikuwa anaona wewe kila mara mawazo yako ni hili ni hili ni hili ni hili, atafuata hivyo hivyo. Ni kama vile mnavyoona kuku. Kwa taarifa yenu, watoto na vifaranga vya kuku hawana tofauti. Ukiona kuku anatoka asubuhi na vifaranga wake, halafu yeye mama kuku anajisaidia mlangoni, hata vitoto vitakuwa vinajisaidia mlangoni, kwa sababu vinajua hii ndio system ya maisha. Kwa hiyo namna unavyomtengeneza mtoto ndivyo anavyokuwa. Basi akishakuwa mtu mzima kule, hata kama akiamua kupotea mwenyewe, akaamua kufuata mengine, lakini nataka nikuambie kuna siku anakumbuka ya kwamba msaada unapatikana kwa Bwana Yesu, kwa sababu aliona hivyo tangu utotoni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa watoto mimi naamini kabisa kwamba wamelelewa vizuri, wamefundishwa vizuri. Yesu ndiye aliyetufia sisi. Yesu ndiye aliyefia ulimwengu. Yesu ndiye aliyebeba dhambi za ulimwengu na sio mtu mwingine yeyote. Naomba sana sana kwamba kama katika habari za kuishi katika jamii na kuishi na watu vizuri na kuendelea kushirikiana vizuri, hiyo ni sawa, na ndio tunachokihimiza, na tunataka Watanzania waishi hivyo kwa kupendana na kushirikiana. Na kama wewe umejiunga na kanisa kwa ajili ya mambo yako kuishia hapa, mimi nataka nikupe pole, kwa sababu kanisa sio organization ambayo inawatayarisha watu waishi tu duniani na mambo yao yaishie hapa. Kanisa ni mlango wa kukupitisha wewe uende mpaka uingie katika uzima wa milele. Na ndiyo furaha ya Yesu kukukuta siku moja mko naye katika uzima wa milele. Maana Yesu anasema na kwenda kuandalia mahali. Na kipindi chote hiki tunachoishi ni kipindi cha mpito. Hiki kipindi tunachoishi ni kipindi cha mpito. Na kwa sababu hiyo ni kipindi ambacho tuko katika safari, ni transitional. Tunatoka katika ulimwengu huu tunakwenda katika ulimwengu mwingine. Tunatoka katika dunia hii tunakwenda katika ulimwengu wa Mungu. Na mtu mmoja ameandika kitabu akasema tunaishi katika dunia mbili, na sisi ni raia wa dunia mbili, sisi ni raia wa nchi mbili. Wakati huo huo sisi ni watu wa Tanzania, wakati huo sisi ni watu wa dunia hii, lakini kusema ukweli tumo safarini tukaenda katika uzima, tukaenda mbinguni. Kama wewe una nia ya kwenda mbinguni, mng'ang'anie Bwana Yesu peke yake. Popote ulipo mng'ang'anie Bwana Yesu, lakini usiweke matumaini yako kwa mwanadamu. Baba mmoja alikuwa anamfundisha mtoto wake mdogo kabisa wa miaka miwili, akamweka, no, sio miaka miwili, mtoto wa miaka minne, akamnyanyua akamweka kwenye paa ya nyumba, akamwambia, mwanangu jirushe, mimi nakudaka. Na watoto wanawaamini sana wazazi wao. Mtoto akajirusha, baba yake akamdaka, akamkumbatia. Mtoto akatabasamu, akacheka, akamrudisha tena juu, akamwambia jirushe. Mtoto akajirusha, babake akamdaka. Mtoto akafurahi sana, akamrudisha tu juu tena, jirushe, akajirusha, akamdaka. Mtoto akacheka kama unavyojua wazazi wanapocheka na watoto wao. Alafu baadaye akamwambia jirushe, alafu akamwacha mtoto akaanguka chini vibaya. Alafu akampeleka hospitali akatibiwa akapona. Akamwambia nilikuwa nakuambia usiamini mtu yoyote hata baba yako. Mwanadamu ni mwanadamu tu.
Yesu hawezi kusema kwamba ngoja nikuone unavyoteseka. Siku zote ana huruma. Siku zote anapokuona katika maumivu na yeye anaumia. Ndio maana tunatumia neno katika Kiingereza compassion. Yesu ana compassion, sio sympathy. Sympathy na compassion katika maneno ya Kiingereza ni tofauti sana kwa wale wanaojua Kiingereza. Sympathy unamwonea mtu huruma, lakini compassion unaingia katika viatu vyake, unaumia naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo compassion, anaingia kwenye mateso yako, kwenye maumivu yako, anatembea na wewe katika maumivu yako, anatembea na wewe katika maumivu yako. Huyo ndio Yesu Kristo peke yake anafanya hivyo. Katika Isaya inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwanadamu anayekubali kuteseka kwa mwanadamu mwenzake sijawahi kumwona isipokuwa Kristo peke yake. Watu mtahama sana madhehebu, mtahama sana madhehebu, mtahamia huko, mtakwenda kule, mtakwenda kule, mtakwenda kule, lakini mwisho kabisa nataka nikwambie, mtakutana na Yesu Kristo peke yake bila dhehebu la mtu yeyote kule juu. Hutakuta dhehebu la mtu yeyote kule juu. Thomas Aquinas aliwahi kusema, akasema kanisa la Mungu, kanisa la Mungu ni lile lisiloonekana kwa macho yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.